Wa khasira, baina ya watu wawili, baina ya yule ambaye amepata faida. Nani aliyepata faida? Yule ambaye hakupoteza zile siku zilizopita. Wa khasiri, na ni yule mtu ambaye kawaida tu kama siku zote zinavyopita na hizi zimepita kwake yeye. Sasa hayo yamepita, ya kupita ni majuto. Tuangalie na hizi zilizobaki, ikiwa 20 zimepita tarfata ain, hizi 10 au 9 zitakwenda mbio zaidi. Sasa tufanyeje? Tufanye alivyofanya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, shammara wa aiqadha ahla, alijifunga vizuri na akaamsha ahli zake. Kufanya nini? Kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nani anayejikurubisha kwa Allah? Ni Rasulullah, mtu ambaye amepewa bishara ya janna na yeye ni maasum, lakini asimama mpaka miguu ikavimba, mpaka ikatoka damu, ikakatika, ikatoka damu. Bilal anakuja kumwambia, ya Rasulullah, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, wafanya hivyo na wewe ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma taakhar. Zile teleza za kibinadamu Mungu amemsamehe, sababu zipo teleza za kibinadamu. Alipokuja yule kipofu na huku ameketi na wakubwa wa Kikureishi, akatamani yule ampe nafasi azungumze na hawa mabwana wa Kikureishi, ikateremka abasa watawalla, hayo amesamehewa. Wake wakajikusanya kutaka kupataa asali, kula asali, kwa sababu alikuwa akipata asali kwenye nyumba nyingine. Wanawake wakajiunga kwa wivu wao, wakawa kila nyumba anaingia anaambia, anahisu riha almagharif, twahisi harufu mbaya ya mti ambao ni katika miti mibaya. Akajiharamishia asali, akateremshiwa aya ya Qur'ani, ya ayuha nabiyu lima tuharimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajika. Pia hayo amesamehewa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sasa Rasul yushamiru wa yuqidhu ahla, Rasul anajifunga vizuri na kuamsha ahli zake, na yeye amesamehewa madhambi yake, ma taqaddama wa ma taakhara. Hata zile teleza za kibinadamu amesamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na amebashiriwa pepo. Lakini sikia jawabu alomjibu Bilal, sikia jawabu la Mtume, kisha ujitie wewe katika mizani, unafanya nini? Akasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, afala akunu abdan shakura, afala akunu abdan shakura, mimi ndiyo nimepewa janna na nimebashiriwa janna na nimepewa fursa kuwafanyia shafaa ummati wangu, lakini siwi ni mja wa kuregesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asimama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika thuluthi ya mwisho wa Ramadhani, yani 10 la mwisho wa Ramadhani, na kuamsha ahli zake kutaka kutekeleza shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa qalilun min ibadi ash-shakur, ni wachache katika waja wenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala alutupa nyingi, lakini inshaghalna biduniana, inshaghalna biduniana, tumeshughulika na dunia yetu, wanasina albaqi, na tumeghafilika na ile yenye kubakia. Sasa tufanyeje? Zile zilizopita ukikumbuka ni majuto, ukizikumbuka ni majuto au ni furaha. Ni majuto kwa yule ambaye hakuongeza chochote katika kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, wala haoni Mabadiliko ndani ya nafsi yake kulifikia lile lengo alolitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni taqwa. Yule anajuta, na yule anayefurahi ni yule ambaye ajiona kwamba mabadiliko yamepatikana na nimeweza kupambana na nafsi yangu, kwa sababu ndani ya mwezi wa Ramadhani Iblisi amefungwa, umebakishiwa nafsi yako peke yake. Ni wewe kuweza kupambana na nafsi yako, kuielekeza katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujikurubisha kwa Allah ili upate takwa yenye kukusaidia wewe miezi 11 itakayokuja uweze kupambana na shahawati na shubuhati na fitan, kwa sababu umejenga takwa katika nafsi yako. Na mwanadamu anapopata takwa huwa amepata kila kitu, kwa sababu mwenye takwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsahilishia kila jambo. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, mwenye kuwa na takwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfanyia mambo yake kuwa mapesi. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, anayekuwa na takwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa makhraj. Na mwenye kuwa na takwa anakuwa na ma'iyatullah, inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Subhanallah, tukiifikia takwa tuna ma'iyatullah, Allah anakuwa pamoja na wewe, si kuwa pamoja na wewe tu, bal inna Allaha yuhibbul muttaqin wa yuhibbul muhsinin. Allah anawapenda wenye takwa, anawapenda watu wenye kufanya ihsani. Sasa tufanyeje katika haya masiku yaliyobaki? Hili ndilo suala ambalo kila mmoja wetu ataka atafute jawabu. Tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu na tusifanye taswifu ya kusema na mimi kesho nitaanza, bal anza sasa hivi. Kithirisha kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Baadhi yetu watasema mimi sikuruzukiwa uwezo au kupata maarifa ya kuijua Qur'ani kuweza kuisoma, lakini sina shaka kwamba unaijua surati al-Fatiha. Ikariri surati al-Fatiha. Sina shaka kwamba unaijua surati al-Ikhlas, qul huwa Allahu ahad, ambayo ni thuluth al-Qur'an. Ikariri qul huwa Allahu mara nyingi. Zile suwar qisar zikariri. Kaa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tafarraqi na kumtaja. Ukijifanyia hisabu katika dunia, una fursa ya kujirakibisha, una fursa ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, una fursa ya kuangalia wapi pana kasoro ukaweka sawa. Mmoja katika masahaba amekuja kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na masahaba wengi walikuwa wakija kwa mtume wakitaka wasia kwa mtume na wakitaka dua kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kaja akamwambia, ya Rasulullah, niombee na mimi niwe min ahli aljanna, niombee na mimi niwe min ahli aljanna. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akamjibu vipi? Akamwambia, ma zala lisanuka ratbun min dhikrillah, ulimi wako saa zote uwe unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu janna ni sil'atullah wa sil'atullahi ghaliya. Vipi tutaifikia bidhaa hii ambayo ni bidhaa adhim? Tukithirishe kuleta istighfar. Ikiwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika majlisi moja aleta istighfar zaidi ya mara 70 au mara nyingine 100, na yeye ni Rasulullah. Mimi na wewe ataka tuwe ni watu wenye kujilazimisha na istighfar, na tukijilazimisha na istighfar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufungulia yale yote ambayo Sisi yanatupeleka mbio, amwal wa banin. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia tukileta istighfar, Allah subhanahu wa ta'ala atatupa yale zile ambazo mwanadamu hakamiliki katika dunia hii kabla ya kuona na yeye ana dhuria. Ona mtu yoyote ambaye bado hajapata dhuria, utamuona namna anavyobabaika. Lakini ilaji ni nini? Ilaji ni istighfar, kukithirisha istighfar. Wataka mali, kithirisha istighfar. Kila neema inapatikana kwa waja wanapokithirisha kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yataka tuwe ni watu wenye kukithirisha istighfar. Katika masiku haya kuna Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, na Mtume salawatullahi wasalamu alayhi amesema tuitafute Lailatul Qadri katika autar, na witri ya kwanza ishakupita. Witri ya kwanza ni usiku wa kupambaukia leo. Kuna witri ya tatu, kuna na witri ya tano, kuna na witri ya 27, kuna na witri ya 29. Mtume alisema nilionyeshwa Lailatul Qadri kisha nikasahauzishwa, nikaambiwa itakuwa ikitembea katika autari. Kwa nini akasahauzishwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam? Asiambiwe witri ni 21 au ni 23 au ni 25 au ni 27 au ni 29. Watu wote wangekuwa wavivu katika hili kumi, wakalala wakangojea ile siku iliyotajwa iliyoainishwa. Leo haikuainishwa, lakini utaona watu wote wangojea 27. Alikwambia nani kwamba 27? Wakati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia Lailatul Qadri, ule usiku wenye cheo unatembea katika autari za mwisho ya kumi la mwisho, inatembea katika autari 21, 23, 25, 27, 29. Kwa ajili gani? Ili tuweze kufanya bidii katika kumi lote na masiku bora, yani usiku ule, masiku yaliyo bora kwa itifaki ya ahli ilm ni masiku haya, masiku yani usiku, masiku yaliyo bora ni masiku haya kwa itifaki ahli ilm. Sasa haya masiku yasitupotee. Yule anayeweza kuketi itikafu ni bora zaidi, ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu wasalamu alayhi. Lakini hukuweza kukaa itikafu, basi kithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uweke nia katika moyo wako ya mambo ya khairi. Abdillahi ibn Ahmad ibn Hanbal amekuja, mtoto wake Imamu Ahmad, Imamu Ahlus Sunna wal Jamaa, mtoto wake anakuja anaambia, ausini ya walidi, nipe wasia ewe mzazi wangu. Ambia anwil khaira tajidu, tia nia ya mambo mazuri. Haya masiku ni tisia yaliyobaki, lakini tunaweza kuyafanya yakawa 100. Nilipozungumza hivi kwenye darsa, akamuuliza mzee mmoja hapa, siku zilizobaki kuanzia ilikuwa ni jana, nikamwambia zimebaki siku 10, je, waweza kuziongeza? Akasema, na akasema, akajibu vizuri, akasema hasba ilmi hatuwezi kuziongeza, kwa maarifa yangu nilionayo zitabaki ni 10 tu. Kaambia, waonaje kila magharibi ukienda nyumbani kwako ukatukua na Waislamu wa qabili tauba shadid al-iqabi bit-tawb la ilaha illa huwa ilayhi al-masir wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha La yazighu anha illa halik. Salawatullahi wassalamu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man iktafa athara ila yawmiddin. Amma ba'd. Ikhwata al-iman, usikum wa nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala wa ta'atihi, faqad faza al-muttaqun. Al-janna u'iddat lilmuttaqin wal-Qur'an hudan lilmuttaqin, faman haqqaqa at-taqwa faza fi ad-dahrain fi ad-dunya wal-akhirah. Janna imeandaliwa watu wenye takwa, na Qur'ani ni miongozo kwa watu wenye takwa, na takwa ni wasiyatul awwalina wal akhirin. Tuhakikishe tumeifikia takwa ili tuweze kufaulu hapa katika dunia na kufaulu akhira. Katika dunia yassara Allahu umurana, Allah subhanahu wa ta'ala atafanya mambo yetu mapesi, na akhira Allah subhanahu wa ta'ala ameiandaa janna lilmuttaqin na ameuweka mlango maalumu lisaimin, wale ambao watakuwa wamefunga funga ya ibada wala si funga ya mazoea. Ikhwatal iman, yataka tujitahidi katika haya masaa yaliyobaki, tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atakabali zile zilizopita na atupe uwezo kumaliza zile zilizobaki na atujalie min ahli al-firdaus al-a'la. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzili mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa'ir rashidin wa man sara ala darbihim wahtada bihudahum ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din ya rabbal alamin. Allahumma ansur ikhwanana fi kulli makan fi mashariq al-ardi wa magharibaha ya rabbal alamin. Allahumma ansurhum nasran mu'azzara wa ayyidhum bita'yidika ya dhal quwwati al-matin. Allahumma alif bayna qulubina, Allahumma alif bayna qulubina waslih dhata bainina wahdina subul as-salam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma وتفرق من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اجعلنا من الفائزين. اللهم اجعلنا من الفائزين. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر الله يعلم ما تصنعون.